Sasa ukiangalia ile vita ilipigwa Ayubu, na alikuwa ni mwanadamu, na wewe pia unaweza ukapigwa vita kuliko hiyo. Si kwamba shetani alienda safari na mpaka bantu bikusereai bwana ndikukililo unapata, lakini kuna kitu ambacho Mungu anafanya ili Mungu aweze kujulikana na awonko bantu vilemelwa ni mtihani. Hivi kama nasema hivi nitafunga na kuomba nijue nani alitatiza kati ya kachoro suppression. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu gani? Bwana, nilikuwa nimeona maono hayo karibu miezi kadhaa. Napigana katika na nilifunuliwa tu kama mambo ya kupigana na majeshi. Alafu nikaona horneti inatupa mahali nilikuwa niko na kukaungua. Sasa wakati ile mambo ilipokaribia, Mungu ninaombaga sana usiku. Na hiyo siku sikulala. Niliomba throughout kufika saa 11 nikamaliza na nikaondoka. Hata nichimo dogo kulia abantu manyane kande. Bwana asifiwe sana. Lakini yule Mungu unataka nikutie moyo, yule Mungu tunayemuomba hapa si Mungu wa rahisi hivyo unafikiria. Lazima ukubaliane na neno. Hiyo ndio shida sasa. Kama utakubaliana na neno, lazima Bwana atafanya mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Sasa cha muhimu ni wewe. Mimi wanaeleza watu, ni wewe. Usiangalie jirani pale, usiangalie sijui nani pale, ni wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Maana wewe jina lako ndio liko kwa system ya Mungu. Usha jirani ndio wewe. Omono anda kuona ukienda ikaise.